Ni kwamba Watanzania wanataraji, kwa sababu ndio maana walitoa maoni. Yani ile kutoa maoni ya maoni yao yako pale, na yale maoni yao ndio tunasema ndio katiba mpya. Mtazamo wa Tanzania ni huo mabadiliko kwa ujumla, si ndio? Kwa hivyo hii hali sio kwamba hawaridhiki chama fulani, hii hali haiwaridhishi Watanzania wote. Sasa kule kutokuridhika, kila mmoja anaweza akareact kwa namna yake. Lakini tu unataka kujua kwamba ile reaction yao inalenga nini. Yani lengo hapa ni kuonyesha kwamba wanapinga kutekelezwa yale mambo ya msingi ambayo watu wamekubaliana kimsingi huko nyuma. Ndio lengo la yale maandamano yao. Yani yule ambaye anaona kwamba yeye atapata madhara, akiona kwamba atabakia nyumbani abaki, ndio ni uamuzi wake, ni uhuru wake. Lakini yule ambaye anataka kuandamana hakuna haki ya kumzuia. Ni haki yake, na lengo kubwa ni kufikisha ujumbe. Yani wasikilize, unasikia? Yani watu wasikilizwe, yani kuwe na uadilifu, yale mambo ambayo watu mnakubaliana yatekelezwe. Huwezi ukafika mahala ukasema kwamba katiba haina maana, katiba sio haina maana wakati watu nchi imegharamia. Yani tumefanya mabadiliko ya mabilioni ya fedha kufanya mabadiliko ya jengo la bunge, fedha imetumika pale, watu wakatoka maeneo mbalimbali wakaletwa pale wakatoa maoni. Vimefanyika vikao mbalimbali vya mijadala huko, mabaraza yale, watu wakatoa maoni, yakapatikana maoni ya Watanzania. Yale maoni ya Watanzania, ile ni katiba. Ile ni katiba iliyokamilika, isipokuwa tu kilichokwama ni zile nani tu hizi ni tunasema itifaki. Ile kuomba mara mwisho utakuwa na maoni, ile ni itifaki, lakini yale maoni yale ni katiba, kwa sababu katiba ni maoni, ni fikra zetu. Yani tunataka nini maana yake? Hizo fikra zipo, ndio ile ambayo inasema sio katiba tarajiwa, yale ni maoni yetu sisi, ndio katiba yenyewe. Sasa haiwezekani watu wafike mahali wanapuuza haya mambo. Kwa hivyo swala la watu kueleza zile hisia zao kwa namna moja au nyingine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.